Ajabu. Watu imegeuka sasa hivi ni hatari kuliko kawaida. Watu wana tamaa za mwili. Tena natamani hata watoto kama wanasema mjomba, unasema mjomba jombo. Ndio unasema mpaka watoto wake mpaka jomba kaka. Kama imefikia hata watu sasa wanaruhusu sasa watu waoanage, yani mdada na mdada, kaka na kaka. Hiyo ni kitu gani? Mambo ya ajabu. Na haya wachungaji tukemee kwa jina la Yesu. Tubandike mikono watoto wetu, hayo yarudi huko kwa wakaoane wenyewe. Sisi hatutaki kubakana wala kuoana wala sisi kusagana, hivyo vyote tunafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Viongozi wa chama, wananchi wote tuliohudhuria msiba, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nikupongeze baba mchungaji uliyetulisha neno, na ni kweli weupe mtatuua. Tarajio makubwa mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana baba, umeichapa injili ya leo. Asiyesikia abanyakyusa bikutane mibogobogo mumburukutu. Niendelee kutoa salamu za pole kwa familia hii. Mengi wamesema kulingana na maisha aliyokuwa anaishi baba hapa, lakini pia tumejifunza nini msiba wa leo? Inatakiwa leo tutafakari mzee aliishije na alifikisha miaka hii. Abanyakyusa bikote lengo le ntolotolo kuikatisha gwimwe na maisha gako. Bikote lengo figanie finyafu mpaka fuele kufinyafu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Amini sana cha kwako kichache kitakufikisha sehemu husika. Asante sana. Lakini baba mchungaji umegusia neno. Mimi mara nyingi kwenye misiba nawaambiaga wachungaji na waomba kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeukataa ushoga.